For delivering your people.
Inua pasipoti yako juu. Inua juu.
Lift up your hand and say amen.
Itika amen. Na wewe uliye na kitambulisho inua juu.
And you who with the ID, lift it up.
Ninaangusha kila mipaka kwenye familia yenu.
I pull down every border in your family.
Ninatamka kwa jina la Yesu.
I declare in the name of Jesus.
Mipaka iliyokuwa inawazuia kwenye familia imeanguka.
The borders that are stopping you in the family have fallen.
Ninatamka kwa jina la Yesu.
I declare in the name of Jesus.
Mipaka iliyokuwa inawazuia msiende mbali kiuchumi imeanguka.
The borders that are stopping you not to move farther in economy have fallen.
Mipaka iliyokuwa inazuia msivuke mipaka ya kitaifa imeanguka.
The borders that are stopping you not to cross the borders of the nation are
Mipaka iliyokuwa inakuzuia kuvuka mipaka ya kitaifa na kimataifa imeanguka.
the borders that are stopping you not to cross border, international and national borders are fallen.
Mipaka ya angani kinyume chako imeanguka.
The borders against you are fallen.
Mipaka iliyo kinyume na wewe katika ardhi imeanguka, imefutwa.
The borders against you in the ground are broken and pulled down.
Mipaka iliyowekwa kwenye maji kinyume chako imeharibiwa.
The borders placed in you against you in the waters are destroyed.
Na kutamkia kuanzia dakika hii, mipaka yako imefunguliwa kiuchumi.
I declare to you, as of this minute, all your borders economically are open.
Mipaka yako ya kimataifa imefunguliwa.
Your international borders are open.
Mipaka yako kisiasa imefunguliwa.
Your political borders are open.
Mipaka yako kibiashara imefunguliwa.
Your business borders are open.
Mipaka iliyokuwa imekuzuia kibiashara imefunguliwa.
The border that stopped you in business are open.
Mipaka yako mipaka iliyokuzuia kiuchumi imefunguliwa.
The borders that stopped you in business are open.
Imeangushwa katika jina la Yesu Kristo.
They are pulled down in the name of Jesus Christ.
Imefutwa katika jina la Yesu.
They are erased in the name of Jesus Christ.
Mipaka iliyokuwa inakuzuia usishike mali imefutwa.
The borders that was holding you from holding worth are erased.
Natamka mipaka imefunguka kwa ajili yako.
I declare borders are open for you.
Kiuchumi utaenda mbali kirahisi.
In economy, you go far easily.
Kimaisha utaenda mbali kirahisi.
In life, you move farther easily.
Kibiashara utaenda mbali kirahisi.
In business, you move farther easily.
Kwenye kazi utapanda juu kirahisi.
At work, you climb easily.
Mipaka uliocholewa kwamba hautazaa imefutwa.
The borders that they draw to you that you won't give birth are erased.
Mipaka iliyochorwa kwamba hautapona ugonjwa imefutwa.
The borders that are drawn you won't be healed from a disease are erased.
Mipaka iliyochorwa juu ya maisha yako kwamba hautavuka miaka kadhaa imefutwa.
The borders that you are drawn over your life that you won't cross certain years are erased.
Mipaka iliyowekwa kwenye familia yenu kwamba hamtavuka miaka kadhaa na inaondoa watu mapema, leo nimeifuta katika jina la Yesu.
The borders that were placed in your family that you won't cross certain years, and they are killing people early. They have arrested them in the name of Jesus. Hallelujah.
Mtaishi miaka mingi.
You will live many years.
Familia yako wataishi miaka mingi.
Your family will live many years.
Wewe mwenyewe utaishi miaka mingi
You yourself will live many years.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Pokea kuishi miaka zaidi ya 100.
Receive living more than 100 years.
Pokea kuishi miaka zaidi ya 85.
And receive the grace to live more than 85 years.
Pokea kuishi miaka zaidi ya 120.
Receive the grace to live more than 120 years.
Pokea baraka.
Receive blessing.
Kila mipaka
Every border
waliokaa chini wakakucholea,
they sat down and draw against you.
leo ninasimama madhabahuni naifuta kwa jina la Yesu Kristo.
Today I stand at the altar and arrest them in the name of Jesus Christ.
Kila mipaka waliokaa kwenye familia yako kinyume chako wakakucholea, mipaka kuhusu kuishi,
Every border. They say the borders are concerning living.
mipaka kuhusu kusoma, mipaka kuhusu mafanikio imefutwa katika jina la Yesu.
The borders concerning studies. Borders concerning prosperity. And they are erased in the name of Jesus.
Ninakushika mkono, ninakuvusha huo mpaka.
I hold your hand and cross you that border.
Ninakushika mikono na kuvusha huo mpaka.
I hold your hand and cross you that border.
Hautaishia pale walipokucholea kwamba utashika mwisho milioni 1,
You won't end up where they drew for you. That you only hold 1 million.
kwamba hautashika zaidi ya mamilioni, kwamba hautavuka bilioni kadhaa, kwamba hautavuka bilioni 50.
That you won't hold more than millions. That you won't cross certain billions. That you won't cross 50 billion.
Waliokucholea kwamba hautavuka bilioni 100.
That you won't cross 100 billion.
Waliochora kwamba hautavuka kumiliki utajiri katika level ya kimataifa, level ya kitaifa, level ya kimikoa na kuwa top 10.
Those who draw that you won't cross possessing riches in the level of international, the level of the nation, the level of regions.
Natamka na kuvusha leo Jesus,
I declare I cross you in the name of Jesus.
na kushika mkono hapo na kuvusha ng'ambo Jesus.
I hold your hand there. And I take you to the other side in the name of Jesus. Hallelujah.
Inua juu.
Lift it up.
Kuna watu wengine bado huota ndoto
There are other people.
You still dream a dream
kwamba hujamaliza masomo au umefaulu au umechelewa, umeferi au bado unafanya mtihani kila wakati.
that you've failed, or you are still doing exams every time.
Hauvuki hapo.
You are not crossing there.
Leo kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, ninakutoa kwenye hayo madarasa na kuvusha mipaka, na kuvusha mipaka ya maisha, mipaka ya kiuchumi.
Today, by the authority given by Jesus Christ, I take you out of those classes and I cross your borders. I cross your borders of life, borders of economy.
Hauna mtihani tena, umevuka.
You don't have an exam anymore. You have crossed it.
Kuna watu
There are people.
umekuwa ukiota ndoto sana na umekuwa ukisukumwa sana.
You've been dreaming dreams and you've been pushed a lot.
Kila wakati unaota huko nyumbani kwenu kwa zamani, kwenye mito ya zamani, kwenye milima ya zamani, kwenye njia za zamani kijijini kwenu.
Every time you dream, you are in your own house, in the old rivers, and the old hills, and the old ways on your villages.
Leo ninaingia kwenye kijiji chako, ninakushika mkono na kuvusha,
Today I enter into your village. I hold your hand and cross you.
na kutoa na kuvusha ng'ambo, na kuvusha mipaka, na kuvusha mipaka, na kuvusha mipaka, na kuvusha mipaka.
I take you out and take you to the other side. I cross your borders. I cross your borders. I cross your borders. I cross your borders.
Kuna watu
There are people.
unaishi lakini uko magerezani,
You are living, but you are in prison.
hauwezi kutoka.
You cannot leave the prison of economy, the prison of prosperity, the prison of not being married.
Gereza la kiuchumi, gereza la kimafanikio, gereza la kutokuolewa. Wamekuchorea mipaka kwamba huwezi kuolewa, na wamechora hata kwenye ardhi ya nyumbani kwenu.
They have drawn a border that you won't be married. And they even draw in the land of your home.
Leo ninaifuta hiyo mipaka kwenye ardhi ya kwenu.
Today I erase those borders in the land of your home.
Nafuta mipaka waliochora kwenye ardhi yenu, kwenye njia za kuingilia kwenu, mipaka ya wachawi kwamba hamtaolewa, hamtaoa.
I erase the borders they draw in your ground, in the borders of entrance to your house, the borders of sorcerers, that you won't be married or given to marriage.
Ninaifuta katika jina la Yesu.
I erase them in the name of Jesus Christ.
Ninawavusha familia yenu, ninakuvusha wewe namba 1.
I cross your family. I cross you, number one.
Inua mikono juu,
Lift your hands.
sema: Baba, napokea upako, ninashika mkono wa mtumishi wa Mungu anaponivusha kutoka kwenye mipaka ile nilikuwa nimewekewa, na mimi ninashikilia mkono wake, ninavushwa kwa mkono wa mtumishi wako kwa jina lako Yesu.
Say, Father, I receive anointing. I hold the hand of the servant of God as he crossed me from the borders that they placed against me, and I'm holding his hand. I am crossed by the hand of your servant. In your name, Jesus.
Ninakuvusha kwa mkono huu kwa jina la Yesu Kristo, ulio na mkono wa Bwana nyuma yake, ulio na mkono wa Bwana juu yake, na kutoa kwenye mipaka hiyo, na kutoa kwenye mipaka ya familia.
I cross you with this hand in the name of Jesus. Which has the hand of the Lord behind you, which has the Lord and the hand of God upon it. I take you from those borders. I take you onto the families.
Ninakuvusha, ninakuvusha, nakuvusha kimataifa, nakuvusha kitaifa, nakuvusha kimikoa, nakuvusha kibiashara, nakuvusha kiuchumi, nakuvusha kwenye eneo la kazi,
I cross you. I cross you. I cross you internationally. I cross you in the nation. I cross you in regions. I cross you in business. I cross you in economy. I cross you in the area of work.
na kushika mkono
I'm holding your hand.
mahali walichora kwamba hutapata kazi, kwamba huyo hatapata kazi, hatapata cheo, hatateuliwa, na kushika mkono na kuvusha,
Where they drew that you won't get a job, that this one won't get a job, that won't be promoted, that you won't be elected. I hold your hand and I cross you.
na kuvusha, na kuvusha, na kuvusha wewe na familia yako.
I cross you. I cross you. I cross you and your family. Hallelujah.
Umeipata kazi, umepata uteuzi wako, umepata nafasi yako, umepata cheo chako.
Rapaka. You got a job. You've got your election. You got your position. You got your title.
Inua mikono juu, anza kumshukuru Mungu.